Bernard Efua Morrison ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wamejizolea umaarufu sana hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa kabla sijaendelea kuongelea hii habari ya kusikitisha ambayo inamhusu Bernard Efua Morrison, ninakuomba kwanza usubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na pia ukomenti kabisa hapo chini wewe ulimkubali vipi Bernard Morrison, yaani useme hapo chini wewe kwa kivipi uliweza kumkubali Bernard Morrison. Alafu utaandika neno lolote la kuhusu Bernard Morrison kabla sijaendelea kukupa update ya hili tukio ambalo sio zuri. Bernard Efua Morrison BM33, BM3. Kwa nini nimetaja namba mbili tofauti? Nimetaja namba mbili tofauti kwa sababu Bernard Morrison alipokuwa timu ya Yanga alikuwa anavaa jezi iliyoandikwa namba 3, Bernard Morrison namba 3. Wakati alivyokuwa Simba alikuwa anavaa jezi iliyoandikwa 33 mgongoni, yani ni kiungo aliyokuwa anavaa jezi namba 33 mgongoni. Kwa nini alivaa jezi hizi mbili tofauti? Alivaa jezi mbili tofauti kwa sababu ya siasa ya Bongo, kwamba wanaamini kama ukitoka upande mmoja kwenda upande mwingine lazima tu utalogwa. Kwa hiyo alikuwa anafanya vile ili kuzuia kulogwa, yani asilogwe na upande wa pili. Yani baada ya kutoka Yanga kwenda Simba akaogopa atalogwa na mashabiki wa Yanga, na alivyotoka Simba kwenda Yanga akaogopa atalogwa na mashabiki wa Simba. Sasa huyu ndiye Bernard Morrison BM33. BM33 ni jina ambalo lilitajwa na Bernard na Baraka Mpenja. Alimtajia jina la BM3 akiwa Yanga, lakini akiwa Simba akamwita BM33. Hii ni kwa nini? Baraka Mpenja ni mmoja wa watangazaji wakubwa na mahiri nchini Tanzania ambao wamejizolea umaarufu mkubwa. Kila wanachokisema kinabaki kuwa kwenye ramani. Wachezaji mbalimbali wameshatajiwa majina na huyu Baraka Mpenja sauti ya radi amewatajia wachezaji mbalimbali. EO7, huyu ni Emmanuel Okwi 7 aliyokuwa anavaa jezi namba 7, alafu pia Meddie Kagere Terminator. Amewatajia wachezaji wengi. Tukiachana na hilo, huyu sasa tunayemzungumzia ni Bernard Morrison BM33 ambaye amecheza kwa kipindi kikubwa au kipindi cha misimu isiyopungua 4 nchini Tanzania, ambapo alitokea nchini South Africa ambapo alikuwa ni mchezaji huru. South Africa pia alikuwa anacheza vizuri, lakini aliweza kuondolewa kutokana na sababu za kiusalama, sababu za ki-immigration, yani sababu za ile uhamiaji kwamba ali overstay, japokuwa kuna watu walikuwa wanasema kwamba aliiba magari. Sio kweli. Bernard Morrison hakuiba gari, bali ali overstay, yani alikaa kwa muda mrefu huko nchini South Africa, na ndio akarudi akawa mchezaji huru huko kwao, akachukuliwa na timu ya Yanga, akacheza msimu mmoja kwa mafanikio makubwa sana, lakini Simba wakamuona na Simba wakamnyakua. Baada ya kumnyakua Simba akacheza kwa misimu miwili kwa mafanikio makubwa kwa kuifanikisha Simba kufika robo fainali kombe la shirikisho na robo fainali klabu bingwa. Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu kwa kuwa alikuwa na uwezo hata wa kutembea kwenye mpira, yaani anaweka mpira anatembelea juu yake, kitu ambacho kwa wengine ni kigumu. Huyu Bernard Morrison alikuwa anafanya mpira uonekane ni kitu kirahisi sana hapa nchini Tanzania. Yaani alikuwa akishika mpira, alikuwa wengi wana enjoy, wengi wanafurahi sana. Sasa Bernard Morrison kwa nini alikuwa ni gumzo sana nchini Tanzania? Bernard Morrison alikuwa gumzo sana nchini Tanzania ukiachilia mbali uwezo wake wa kucheza, lakini wanasema kwamba kwa uwezo wa nje alikuwa ni mchezaji, alipokuwa Tanzania alikuwa ni mchezaji mwenye utovu wa nidhamu wa hali ya juu, yaani alikuwa ni mchezaji mwenye kureact sana uwanjani. Hata wachezaji wa timu pinzani walikuwa wanatumia mwanya huo kumchokoza ili wanajua tu atareact na kufanya vioja ambavyo vitampelekea aidha kamati ya masaa 72 ikae na kumpa adhabu au pale pale uwanjani aadhibiwe kakadi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiachilia mbali uwezo wake mkubwa, ni alikuwa ana react haraka na alikuwa ni mwepesi wa kupata hasira, lakini alikuwa ni mcheshi na mwenye vituko sana. Sasa pia kuhusu hili na kuomba mshabiki wangu udrop comment hapo useme wewe kwa hili Bernard Morrison la kuwa mwenye vituko unalionaje? Udrop comment, tunaendelea. Bernard Morrison, Bernard F. Morrison ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, lakini vitu ambavyo vilikuwa vinamwangusha Bernard Morrison ni vitu vichache ambavyo vinahusu nidhamu. Nidhamu, ndo maana wanasema nidhamu ni kila kitu. Unaweza ukawa na uwezo wa hali ya juu, lakini nidhamu yako ikakupelekea usipendwe. Hapa ninamkumbuka Mario Balotelli ambaye amecheza timu mbalimbali ikiwemo Man City kwa mafanikio makubwa, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamrudisha nyuma, kinamwangusha Balotelli ni nidhamu na kureact haraka, kwamba anakuwa na hasira za haraka, kitu ambacho kinampelekea unakuwa unashindwa kuendana na pitch, kasi ya mchezo, kwa kuwa wachezaji wa timu pinzani wanatumia mwanya huo wa wewe kureact, wanakuchokoza ili ureact upewe kadi, au mashabiki watakuchokoza ili ureact ili tu upewe kadi. Kwa hiyo pia nidhamu katika soka ni kitu kizuri sana, kwa kuwa bila kuwa na nidhamu, angekuwa na nidhamu nzuri Bernard Morrison BM33 BM3 angefika mbali sana, kwa kuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, yaani ni mchezaji mwenye uwezo kabisa, na thubutu kusema mwenye uwezo wa kuchezea EPL, English Premier League, kwa kuwa ni nidhamu tu, kwa kuwa hata Samatta amefika mbali kutokana kuwa na nidhamu, lakini tukiri tu uwezo wa Samatta na uwezo wa BM3 BM33, uwezo wa Bernard Morrison upo juu kuliko uwezo wa Samatta, lakini kinachomwangusha BM3 ni nidhamu. Kuhusu hili na kuomba pia ukomenti hapo chini useme kwa uwezo wa Samatta na uwezo wa Bernard Morrison, ukiachilia mbali nidhamu na akili kichwani, unahisi nani ana uwezo mkubwa kwenye uwanja kulichezea na kulisakata soka? Huyu Bernard Morrison ambaye ni kipenzi cha Watanzania, ilifikia wakati aliamua kutaka kubadilisha uraia kwa kuwa sehemu nyingi wamemshindwa. South Africa walimtimua, Tanzania akaweza kukopu na kuendana na mazingira ya Tanzania. Aliamua kutaka kubadilisha uraia ili awe tu Mtanzania, kwa kuwa Watanzania walimpokea kwa mikono miwili na walimpenda sana. Sasa kama nilivyokuambia, hizi ni habari mbaya kumuhusu Bernard Morrison, ni kwamba Bernard Morrison kwa hivi sasa alikuwa anachezea FAR Rabat, lakini kwa hivi sasa amevunjika mguu ambao anaendelea kuuguza majeraha yake, yupo nje ya uwanja zaidi ya miezi 4, kitu ambacho sio kizuri kwake. Kwa hiyo tunamwombea apone ili arudi tena kwenye pitch achezee, na ikiwezekana, ikimpendeza, arudi tena Tanzania, kwa kuwa Tanzania bado tunamhitaji. Vilabu vipo vingi, kuna Namungo, kuna KMC, kuna vilabu vingi, vilabu vingi sana vitamhitaji, vitahitaji huduma ya Bernard Morrison. Sasa kufikia hapo sina la ziada, na kuomba useme wewe unachukuliaje au unaonaje, unampa pole vipi Bernard Morrison ambapo amevunjika mguu na yupo nje takriban miezi 4 sasa. Kwa sasa sina la ziada, naacha maiki mpaka wakati mwingine. Chao.